Shalom.
Namshukuru Mungu.
Ndio.
Jana nilikuja hapa kwenye maombi
Ndio. Ndio.
nikaombewa.
Ndio.
Kitu cha kwanza cha kushangaza ni kwamba huyo dada alikuwa ni adui yangu, yani adui kiasi kwamba na kunipakaza uadui.
Ndio.
Kitu cha kushangaza leo nilivyoamka tu asubuhi,
Asubuhi ulivyoamka.
nikakuta tu mtu ameniambia shikamoo.
Salimia akakuamkia. Wakati ilikuwa jambo ambayo sio rahisi kabisa kabisa.
Ilikuwa sio rahisi kabisa.
Lakini amekusalimia.
Amenisalimia, kugeuka hivi kumbe ni yeye, nikashangaa, nikamshangaa Mungu.
Ndio, ukashangaa. Ukamshangaa Mungu.
Nikamwambia tu Mungu asante.
Mungu asante, kwa sababu kwako ilikuwa ni mzigo.
Ilikuwa ni ngumu, ni mzigo mkubwa sana.
Amen. Lakini Mungu amefanya mambo makuu.
Namshukuru Mungu sana kwa hiyo Mungu.
Unashukuru Mungu. Hebu tuambie, tukiachana na huyo jirani ambayo Mungu amefanya upatanisho ambayo wenyewe hamkutegemea. Hebu tuambie, ulikuwa unasema kabla hujaja kwenye madhabahu ya moto ulao ulikuwa unapata matatizo ya miguu, lakini leo umetoka kutoka kule stendi kule chini na umepanda mlima ambayo sio jambo la kawaida kwa huo uponyaji.
Namshukuru Mungu baada ya kukanyaga
Namshukuru Mungu baada ya kukanyaga chumvi.
chumvi nikaweza kupandisha huu mlima bila kupumzika, ambapo ilikuwa sio kitu rahisi.
Ilikuwa sio kitu rahisi, ilikuwa ni jambo gumu.
Hata kupanda hii ngazi ilikuwa sio kitu rahisi. Ilikuwa ni jambo gumu. Namshukuru sana Mungu wa moto ulao.
Unamwambia nini yule mtu ambaye haamini kuhusu chumvi, haamini kuhusu manabii, haamini kuhusu madhabahu? Unamwambia nini kuhusu hicho kilichokutokea kwako wewe mwenyewe?
Hicho nitokea kwangu, namshukuru. Nawaambia wanakanisa kuwa na imani.
Kuwa na imani.
Ukitabiriwa amini.
Haamini akitabiriwa.
Ukikosewa na mtu jifunze kunyamaza.
Funze kunyamaza. Mwambie tena mama, naona kama vile hajakuelewa vizuri. Mwambie kuhusu wewe, mtu hasa ambaye yuko mtu mmoja ambaye yeye anafanya ibada na anamuomba Mungu aliye hai, Mungu aliyepigwa pale msalabani. Mwambie kuhusu habari ya kusamehe.
Kusamehe ni jambo kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, kubwa mno. Unapokufanyia vibaya usipeleke mashambulizi. Piga goti kwa Mungu, jifunze kunyamaza.
Amen, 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 amen. Asante kwa unabii na ushuhuda mkubwa.
Asante, namshukuru Mungu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.